Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Niko hapa na kakaangu hapa ambaye ni mmoja wa wadau wa boxing katika mchezo wa boxing muda mrefu sana, siku nyingi, na mmoja wa viongozi ambao wanajishughulisha na kuendesha mchezo wa boxing, na ni mtu ambaye anaujua vizuri sana mchezo wa boxing kisheria, umeona, na taratibu zote, na ni miongoni mwa mabondia wa zamani, umeona. Kwa maana hiyo sasa, kuendana na hitilafu na tatizo lililojitokeza, tatizo ambalo ni ambalo kusema kweli limeleta mtafaruko kidogo na kamishna ya mchezo wa ngumi za kulipwa, kiasi cha kwamba paka Baraza la Michezo Tanzania limeamua kuingilia kati hili swala. Jambo hilo ni kutokana na kwamba chama chetu cha mchezo wa ngumi za kulipwa, yani kamishna ambayo ni TPBRC, ilitoa leseni kwa mtu ambaye ni bondia kutoka nchini Ghana wa heavyweight ambaye alienda kucheza pambano nchini Urusi, na kwa kupata leseni ya ngumi kutoka Tanzania, hali ya kuwa bondia huyo amefungiwa na chama cha mchezo wa ngumi nchini Ghana. Umeona maana? Kwa hiyo Ghana imeshindwa kumpa leseni bondia wake, na kutokana na sababu wanazojua wao wenyewe huko. Lakini ilikuwaje sasa chama chetu cha mchezo wa ngumi TPBRC hapa Tanzania kinatoa leseni kwa bondia kama yule ambaye si Mtanzania na hajawahi kuishi Tanzania? Umeona maana? Sasa jambo kama hilo lilileta utata kiasi cha kwamba taarifa zikafika BMT na swala hii ilipo pale BMT. Hapa nipo najaribu kuongea naye kiongozi hapa Aton Ruta ili aweze kutuambia hili jambo kisheria liko vipi, ili na yeye aweze kutoa maoni yake tuweze kufahamu kiundani zaidi. Kaka, vipi hali?
Salama salama bwana dada.
Habari za mchana, harakati
Salama salama. Shwari shwari shwari.
kaka? Tatizo lililojitokeza nadhani umelisikia.
Nimesikia vizuri sana.
Promota James Sangi ambaye ndio alifanya mpango akachukua leseni katika chama chetu cha mchezo wa ngumi TPBRC na kumpa, akalipia leseni na kumpa bondia ambaye ni wa Ghana na kwenda naye nchini Urusi kwenda kushiriki hilo pambano nchini Urusi, hali ya kuwa yeye si Mtanzania. Hebu tuambie jambo kama hilo, wewe unavyoliona, unaona kweli vipi sheria zetu hizi inaruhusiwa kweli kumpa leseni mtu ambaye si raia wa Tanzania, leseni ya kucheza ngumi na wakati yeye si raia wa Tanzania?
Leseni kama leseni nadhani si tatizo kupewa mtu yoyote. Kwa hiyo leseni kama leseni nchi yoyote nadhani haina tatizo. Sio nadhani, ndivyo ilivyo hasa. Haina tatizo ili mradi huo umekizi vile vigezo. Umeona bwana. Kwa hiyo muhimu tu ni kwamba yule mtu aliyepewa leseni amekizi vigezo. Hauna vitu kama hivyo, hauna kilema, hauna nini.
Sasa kwenda unavyoona bondia huyu kutoka nchini Ghana, kwa vigezo unavyovifahamu wewe, alistahili kuwa na vigezo vya kuweza kupata leseni ya Tanzania hali ya kuwa yeye si Mtanzania?
Hapa vigezo sana.
Leseni ya kucheza ngumi, nchi yake imemnyima leseni, anakuja kuchukua leseni katika nchi ambayo sio ya kwake na kwenda kucheza ngumi nchi nyingine. Umeona maana? Sasa hebu tuambie hapo vigezo gani hapo ambavyo alivizingatia yeye ili aweze kufikia kupata leseni ya kwenda kupigana ngumi nchi nyingine wakati yeye si Mtanzania na nchi yake imemnyima leseni?
Unajua tukienda kiundani labda tu ni uelewa, labda ukiwa unaweza ukawa unatofautiana vipi, lakini kama unasikia wenzio kamkatali, unajua kibali ni kibali permit ya kwenda kucheza sehemu au kufanya nini, na ndio maana kibali, yani kibali ni maana kwamba kwa anakotoka hana tatizo, mruhusuni kule acheze, au sio bwana? Kama kule kwao wamemkatalia, kwa hiyo hata nyinyi mnayompa kibali hapa lazima mnayo, kuna baadhi ya mambo ambayo mnatakiwa nini, mnaweza kujiridhisha. Ingawaje haya tu nisingependa tuyaongelee sana, labda tu katika mambo ni kwa sababu tayari kesi iko BMT kule, lakini ukiangalia tu katika taratibu, na hasa nitakwambia kiuhalisia tu, katibu wetu wa sasa ana shida. Na hii inawezekana ndiyo chanzo, kwa sababu kwanza moja, hakai ofisini. Ukipiga simu na bwana hapokei. Yule ndio mtendaji mkuu wa commission ambaye muda mwingi anatakiwa awe kwanza ofisini. Sawa sawa. Sasa ni kwamba ofisini kwenyewe
Akai.
hakai. Utapiga simu apokei. Sawa sawa. Si kwamba atakuta miss call atakupigia, hapana. Ila kwenye sijui kuna safari ya Tanga, safari ya wapi huko, kwenye masuala yanayohusu nini na nini humo huwa hakosi. Tatizo tuliokuwa nalo ni pale ile ngazi ya ukatibu. Na nadhani hata ofisini huko serikali BMT watakuwa ni, na imani kabisa watakuwa ni mashahidi, kwa sababu ni watu wengi sana tukimtafuta kwenye simu hapokei, na hata akikuta miss call hajibu. Na vile vile kama ninavyosema hivi kwenye shughuli hizi ambazo moja kwa moja unajua kuna matemati ya pesa pesa, huwa ndo akosi. Commission ilikuwa ni kama ina watu wanne. Sio ni kama ina watu wanne, lakini hao wawili ni wajumbe. Mara nyingi wao wanakuwa hawahusu. Na hata ukiwagusa hata kwenye sakata hili ukiwaambia wanakuambia tulikuwa hatujui chochote.
Sawa. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo anayehusika na kumpa leseni bondia huyu ambaye ni raia wa Ghana, nchini Ghana, ni katibu wetu wa TPBRC, au si?
Kiuhalisia sina hakika sawa sawa kutokana na nani yetu, lakini kiuhalisia kama angelikuwa yeye ni mtu kukaa ofisini, unaona bwana, ina maana hivi vitu vingeweza vikawa na solution walau moja nzuri. Lakini kile kitendo cha kwamba yeye ni mtu wa mambo yote, ni mpaka muwasiliane kwenye simu, muwasiliane wapi, kwenye mitandao, kwenye nini, inawezekana ikawa imechangia hiyo. Na vitu vingi ambavyo mapungufu yanayo commission ndio hiyo, kwa sababu mtu ambaye umkuta, hujawahi kumkuta ofisini hata mara moja, itatokea tu aje akukute wewe labda kuna issue na dakika mbili huyo. Na ofisi siku zote mwenye ofisi ni katibu, sio mwenyekiti. Mwenyekiti yeye ni mtu wa, lakini muda wote katibu hujawahi kumkuta ofisini hata mara moja. Sasa unategemea nini hapo? Ila wewe sasa hivi mwambie bwana kuna place sijui Masaki, umkosi. Na kazi yake sasa kufukuza watu. Na wewe mwenyewe alikukufukuza. Nakumbuka ile ilikuwa press gani sijui. Anawaambia askari huyu asiingie, huyu asifanye nini. Umeona bwana? Hali kadhalika humu wewe kazi yake utakuona huyu asije, huyu asije. Yaani kama vile hii tatizo. Katibu pale wetu ndio tatizo, sio nini wala nini.
Sawa sawa.
Agapita kama Agapita yuko safi tu, yuko fresh tu.
Kwa hiyo sasa chanzo cha matatizo yote haya ni katibu.
Hiyo hatuna matatizo na, lakini ni katibu, ni katibu, ni katibu, katibu ndio tatizo. Na BMT lazima walijue hilo. Pale katibu kwa kweli ni tatizo. Na kiuhalisia katibu sisi tulikuwa tukumchagua tangia tunaanza. Sawa sawa, katibu tuliombwa tuna Mwakyembe kwamba bwana huyu ni mwanasheria, anajua kuandika nini na nini. Na nadhani hata ulikuwepo kwenye mkutano, si ndio bwana?
Nakumbuka.
Akatoe bwana huyu naomba 1 2 3, na sisi tukamwamini. Kwa sababu ni bosi tukamwamini.
Sawa sawa.
Lakini kwa utendaji wake wa kazi nadhani mtu yoyote anaweza akawa ni shahidi. Sijui nani aliye kumkuta ofisini pale kwamba vipo ofisi vipo mpaka viti nini na nini, nani aliye kumkuta?
Solution ya kuweza kufanya hii kitu ili tuweze kupata mwafaka, kuepusha na kupunguza angalau matatizo haya kwa kiasi fulani ni nini?
Kikubwa hapa mradi mambo haya yashafika kule serikalini BMT, wao wenyewe watajua ni kitu gani kimeenda, kwa sababu tumeona ukiangalia hata hiyo hela iliyoingia tunaona imeingia kwenye akaunti ya katibu, si ndio? Haikuingia kwenye akaunti ya commission. Commission sina account, na imani commission ina account, lakini kama haina account ndio haya tunayozungumza. Kama mtu akaa ofisini watakuwa na muda gani wa kukaa kudiscuss about account?
Sawa.
Mtu kama akae ofisini, si ndio bwana? Kwa hiyo ukiangalia mara ile imeingia kwenye hilo lenyewe ni kosa. Ila commission inaingiaje kwenye account ya mtu binafsi, si ndio bwana? Kama yule alikuwa ana kweli analipa ile asilimia akapewa leseni, maana yuko siko halali. Hapo tumetoka tuseme kwamba yuko halali kwenye ile nani nini ile kupewa leseni, kwenye kupewa kibali, au sio bwana? Sasa anatuma hela kwenye commission. Sasa kama hakuna hata nani ya commission, nao hilo itakuwa ni tatizo lingine. Lakini hela tunaona imeingia kwa nani? Kwa Poli. Poli kama Poli. Sasa hiyo.
Asante sana. Yeah, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa kama unavyoona nipo na kaka yangu Aton Ruta. Hayo ndio maoni yake kuendana na tuhuma ambazo zimeikumba kamishna ya mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC kwa kumpa leseni bondia ambaye si Mtanzania anayeishi nchini Ghana. Umeona maana kuna mvutano kati ya katibu na makamu wa rais ambao ndio viongozi na wa juu kwa sasa wa kamishna. Bana, nikiripoti kutoka hapa Keko jijini Dar es Salaam, Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.